Kuna uwezekano kuna remix nyingine ambazo hatujazisikia zitatoka za Power, ama ndo zile zile tulizoshazisikia na kuziona?
Mziki ulivyo, kuna baadhi ya nyimbo zinakuwaga nyimbo za lifetime. Yani huwezi kuepuka. Mfano, kuna mtu anaweza akaja leo akataka kufanya remix ya Hodari, mimi nitafanya kwa sababu hizo ni aina ya nyimbo ambazo zinaishi tu, yani zitakuwepo hapo milele na milele, which Power iko hivyo hivyo. Sasa unavyoona Tetema ya Rayvanny, yani itaishi tu, yani hata kama mtu atakuja kufanya remix baada ya miaka 20 mbele, tutafanya tu, kwa sababu ni mziki huu. Mziki hauna room ya kuku limit kama unatakiwa uishi hapa. Yani mziki natakiwa ufanyike tu, watu waenjoy, wafurahie. Kwa hiyo unaweza ukasikia labda 2027 nikatoa tena remix ya Power. Kwa mziki upo hivyo.
Okay. Noma sana. Na kwenye remix hapo.
Ndio.
Wewe kwa upande wako remix unahisi mwisho zinafaa ziwe ngapi? Yani kwa ngoma moja.
Nafikiri hata zikiwa mara 1,000, as long as zina impact na zinaingiza mchele kwa walioshiriki kwenye remix. Yani haina shida. Hata mfano nimefanya remix mimi na msanii wa kwanza kutoka Tanzania, akaja mwingine wa Kenya, akatoka mwingine Uganda, akatoka Rwanda. Unaona tunavyoendelea, takiwa tufanye tu tufanye. Kaja mwingine labda kutoka Nigeria, inatakiwa ziende. Zinatokana na hizo step za ukuaji. Mimi nimefanya remix na East Africa, kumbuka. Kwa sasa hivi naweza nikaenda West, nikaenda South, nikaamua sasa tunaingia Europe, ndio remix zinaweza zikaenda tu kwa kadri ambavyo unaona unaweza kumudu kufanya.
Naam.